Naitwa Habu Hambe, karibu Koti Store. Leo nitaelezea swala moja tu la kisheria. Je, mwanamke anaweza akambaka mwanaume? Tuangalie sheria imekaaje juu ya swala hili. Je, mwanamke anaweza akambaka mwanaume? Kwa mujibu wa sheria mimi nasema hapana, na hakuna kitu kama hicho kuwa eti mwanamke aweza akambaka mwanaume. Kwa mujibu wa sheria, kanuni ya adhabu sura namba 16 chini ya kifungu cha 130 imetoa maana ya ubakaji. Ubakaji ni kitendo cha mwanaume kumlazimisha mwanamke pasipokuwa na ridhaa ya mwanamke kufanya naye tendo. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria kifungu cha 130. Kwa hiyo kitendo cha mwanaume kumlazimisha mwanamke afu mwanamke hajaridhia kufanya kile kitendo, basi moja kwa moja tunahesabia hiyo ni rape. Lakini pia tuangalie kifungu cha 130, kifungu cha 130 kifungu kidogo cha 4 cha sheria kanuni ya adhabu imetoa viashiria ambavyo tutathibitisha kuwa huyu mtu kafanyiwa rape. Cha kwanza kabisa lazima kuwa na kusiwepo na ridhaa huru. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima kuwepo na penetration, yani upenyo katika uke, yani wala upenyo mdogo tu katika uke. Hapo tutathibitisha kuwa mtu amebakwa. Sasa tukija kwa mwanaume, ndio maana tunasema hawezi akabakwa kutokana hii kiashiria cha pili haitaingia kwa sababu mwanaume ana upenyo katika uke, yani kwa maana nyingine mwanaume ana uke. Kwa hiyo ni vigumu kuthibitisha hili kuwa mwanaume amebakwa, isipokuwa sheria zetu zinatambua mwanaume pekee ndio mwenye uwezo wa kumfanyia repu mwanamke na sio mwanamke kumbaka mwanaume au kumfanyia repu. Kwa hiyo kwa mantiki hii ndio maana tunasema kuwa mwanamke hawezi akambaka mwanaume kutokana na sheria zetu jinsi ilivyotafsiri nini maana ya ubakaji na viashiria vya ubakaji. Hivi viashiria haviwezi kuingia moja kwa moja kwa mwanaume, ingawaje kiashiria cha kwanza kinaruhusu, yani kinaingia kwa mwanaume, yani sawa, inawezekana usiwe na ridhaa ya kufanya lile tendo, lakini penetration itagoma. Kwa hiyo wazi kabisa kuwa mwanaume hawezi akabakwa na mwanamke, isipokuwa mwanaume anaweza akambaka mwanamke. Hivyo basi kwa mujibu wa sheria zetu za Tanzania iko hivyo. Kwa kipindi kijacho vile vile nitaelezea, je, katika ndoa mwanaume anaweza akamfanyia ubakaji mkewe ikiwa mke amekataa kufanya tendo? Ungana nasi kwenye Koti Store upate mengi mengi zaidi. Asanteni, naomba kuwakilisha. Tukutane kipindi kijacho tuelezee au imekaaje kisheria kuwa je, mwanamke mume anaweza akambaka mke katika ndoa. Ungana na sisi, asanteni. Karibu Koti Store.